Dada.
Babu wewe vipi? Kuingia chooni bila kupiga hodi.
Na wewe mwenyewe vipi? Mbona umeingia chooni hujafunga mlango?
Ah, kumbe unataka eh? Unataka eh?
Wewe. Ah, dada. Hem, niletee hizo nguo basi.
Dada, basi naomba nguo zangu basi. We! Yaani leo utatoka uchi leo. Ovyo. Hey! Alo. Leo utajua ujui leo.
Ah, dada. Bwana, mwacha utani wako bwana.
Yaani leo utajua ujui. Unakumbuka ulinifanya nini? Unakumbuka?
Ah. Aise. Faraja! Faraja!
Abe kaka.
Nyoko. Njoo nige nguo zangu hapa. Nilimwambia asiniambie nyoko. Ah. Nimeatimba aise. Niletee hizo nguo mdogo wangu eh. Niletee haraka haraka.
We! Ole wako, chukua hizo nguo.
Kaka, mimi michezo yenu siiwezi kabisa. Mtajua na nyewe wenyewe. Mimi hayanihusu.
Michezo haina shida. Sasa mbona uingie ndani? Haina shida, haina shida.
Katoka kweli?
Si ndio mlikuwa mnachokitaka? Nyoko.
Shemeji mrudie dada.
Shemeji mrudie dada.
Shemeji, samahani. Tumeagizwa na dada Vati. Amesema tuje kumwombea msamaha. Asete.
Ni kweli.
Amewaagiza hivyo? Basi sawa, ni vizuri. Na wahenga wanasema mbio za sakafuni huishia ukingoni, shemeji.
Anachekesha eh? Ndio hivyo shemeji yangu. Amesema yupo mbali, tutakuelekeza alipo, lakini kwamba yale yote aliyoyafanya hayakuwa makusudio yake. Alikuwa amefanya vile tu kwa hasira.
Kaka, Davati alipenya.
Eti akiwa mbali na huyu shemeji, eti anajisi vibaya.
Basi vizuri. Nielekeze maana wahenga wanasema ngoja ngoja yaumiza matumbo. Sitaki niumie tumbo langu. Nielekeze.
Shemeji, dada yupo juu tu hapo, hata sio mbali.
Bwa shemeji, sijamuelewa dadako bado. Sijamuelewa.
Hujamuelewa? Shemeji naye masikio yako mazito. Mashavu kama unapuliza moto. Huyu amesema hivi kwamba dada yuko mbali, yuko hapo amekaa na kusubiri. Kwa hiyo kama utakuwa na muda unaweza ukaenda.
Ala, basi acha mimi niende shemeji, kwa sababu si unajua dadako unavyompenda. Acha nikazungumze naye, lakini shemeji, wewe mtoto wa kiume umesuka unakuwa kama Vati au dadako au shemeji yangu nawe maharage ya Mbeya nini?
Kamaanisha nini yule kusema maharage ya Mbeya?
Una kelele maji mara moja.
Sasa nimenielewa shemeji.
Shemeji hana shida.
Shemeji.
Shemeji baadaye. Shenzi wewe.
Vati mambo.
Salama tu. Hiyo ndo sauti yako leo?
Ya, ndo sauti yangu. Vipi kwani? Kuna tatizo?
Hamna tatizo, nitaka kujua tu.
Sawa. Unajua Vati, mgaga na ukwa hali wali mkavu.
Kusha kucha yani hapa.
Vile vile wahenga wakaendelea kusema Vati, kila mwenda tezi na umo marejeo ngamani.
Sawa. Niambie.
Unajua nilikutana na kakako Jamali. Akaniambia kuwa ulikuwa unanitafuta, una maongezi na mimi, unaweza kuongea.
Nashukuru kwa kukuona. Ila ile siku ile kilichotokea
Wewe, usinisukume. Vipi chungulia? Basi nipishe kama utaki. Vipi?
haikuwa dhamira yangu. Na nilikuwa naomba unisamehe kwa sababu kutenda kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndio kosa. Sawa Babu Kim?
Nawezaje kukununia mrembo kama wewe? Bila shaka nimekusamehe.
Basi niseme tu kwamba nashukuru sana.
Sawa sawa, usiwe na shaka.
Mdogo wangu muumia eh? Pole.
Leon, kuna nichekea, nadhani nimeumia au sijaumia.
Subiri, subiri dada aje kusema.
Umbea tu. Mimi nikwambia tuondoke. Kilanga komo.
Kwa kuwa tushamaliza, basi mimi nahitaji kuwahi nyumbani.
Sawa.
Basi msubirini kwanza. Asa mbona? Simameni kwanza. Simameni kwanza.
Kulikoni?
Hivi nyinyi na voice tukia kule mlikuwa mnisikii? Eh?
Hatuja kusikia.
Yaani mnanikera.
Davati. Yaani mwenzako nimeumia, hiki chote kinauma.
Ulitumwa uje? Ulitumwa uje? Tena ndo ukome. Alafu si nishaambia kwamba mimi simtaki yule kikongwe? Eh? Kwani mnielewi? Simtaki, simpendi.
Dada, fyoko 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 fyoko. Simtaki simtaki simtaki. Hujui kama tusaidia? Hujui kama tusaidia wewe? Japokuwa mfupi kama mtu wa Kongo lakini anatusaidia dada yangu.
Ndo mnavyoona, si ndio? Si ndio? Eti anasaidia, anasaidia. Anasaidia nini nyewe yule? Tena narudia mara ya mwisho. Simtaki.
Ah, ngoja tamwambia kaka.
Yamekuwa hayo dogo zangu. Basi mimi yule nampenda. Mmesikia? Yaishi nampenda.
Ovyo.
Nampenda. Sawa.
Sinishike.
Twende, tuondoke.
Sinishike. Sinishike.
Wao ni sura zao. Anasaidia, anasaidia. Sema lakini mtu. Ila basi ndo kashazeeka mzee wake, sura mbaya.
Tufanye haraka. Shoga yangu.
Na mimi ndalala.
Yaani jana sasa ikuhadisia. Majuma jana katunzwa miela ko. Jana kuna wewe ulienda wapi jana?
Tena nikwambie dada, nilikuwa nakusubiri uyatimbe mwenyewe uongee. Hivi dada, wewe unajua ukinibeba kwenye kashughuli kako mimi naenda kunenepa. Naenda kunenepa. Mtoto watu na kimwili changu kidogo kidogo hiki. Una eti unaniacha.
Babu umekosa uroda jana. Mambo hivi tu jana. Umu tu wewe.
Basi nyumbani tunaenda kupika wali na Davati, tutaona kama utakula.
Atuondoke.
Dada!
Nini tena? Ehe. Kulikoni we dada?
Yaani umekosa sehemu zote za kumwaga maji hadi kuja kumwagia mdogo wangu. Sinaongea na wewe, umekosa sehemu zote za kumwaga maji.
Kwani si bahati mbaya?
Kwani si bahati mbaya? Bahati mbaya zeka makuti.
Hivi wewe maji sijakumwagia wewe. Yaani hapo unaongea, unajiachia. Ningekuwa nimekumwagia wewe maji angekuwaje? Mdada una haya wewe. Muone kwanza. Nywele kapu kupukuza mavi. Alomwagiwa maji tu kakaa kimya. Wewe unapapalika. Ovyo.
Hivi wewe unanijua vizuri mimi? Eh? Unanijua vizuri unanisikia wewe? Mimi ndo Pacome. Subiri sasa nikuonyeshe. Wachezee hao hao, subiri. Yo. Mdomo mrefu, fyoko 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 fyoko.
Huyo.
Mbona ondoka? Mbona kimbia? Mbona kimbia? Wewe si mwanamke kweli wewe?
Ao! Ndio maana nimemwagia maji kama nyona kweli rudini.
Ngoja niwape umbea kwanza. Jana mwenzenu kilichonikuta mimi nimwambieni yule mzee simpendi. Simpendi, sio kumuona tu, hata kumsikia. Jana nakwambia nginja nginja ile jioni nimetoka hapa. Nikasema ngoja leo niende kwake. Ni yangu tena na mie nikampe mambo ya moto. Ai.
Dada bwana, mambo yako rafiki yangu. Yaani wewe yule mzee rafiki yangu anafika mambo shwala manake hujafanya chochote ama kwa?
Go go mdogo wangu go go. Ana maajabu ya aina yoyote. Yaani gogo gogo gogo. Hafai hata kwa kulumangia.
Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni, ndo haya sasa.
Ndo nawaambieni hivi, mimi yule mzee simtaki.
Stop hapo hapo. Kadi tatu.
La ya mtu mwenzangu hata kama anakuhudumia kidogo anazingatia. Sasa mwenzangu unaenda sasa ninaenda kufanyaje?
Niulize mimi alionikuta jana. Jana sasa natoka zangu TikTok. Nikakutana na kaka hao wawili, shoga yangu. Fanya kama unaona. Kukutana nao njiani wasinisimamishe. Nikasimama. Kama unavyoniona mdogo wako. Mbona pambe? Kunisimamisha shoga. Wakaniuliza shoga yangu, una simu? Nikamwambia sina hata simu, unavyoona hapa mweupe. Sina simu. Una hela? Nikamwambia sina hata hela. Mnataka nini? Kama nataka mchukue mimi mwenyewe. Shoga yangu, fanya kama unaona. Na hivi nilivyo mweupe. We, sio ndio na show zangu. Yaani vile kusaula tu. Kugeuka nyuma sioni mtu yoyote. Kweupe shoga yangu.
Yaani dada na mzigo huo wote amekuacha? Ah, ise. Mimi mwenyewe ndugu yako lakini naona
Wewe tena.
Umeanza.
Kusha kucha.
Yaani mimi niliona ajabu wale kaka. Sasa wale kwangu walikuwa wanataka nini? Eh?
Basi. Yaani basi, nikisema basi
Basi.
Basi imeisha.
nisuke.
Nakusuka.
Jana sasa. Jana fanya kama na unaona.
We.
He, naiga msemo dada yangu, nginja nginja.
Jamani.
Unanifinya. Nisuke unanifinya. Umeshaona nginja nginja. Napita mtaa wa pili pale kwa mama nani, natokea nyumba kwa mama nani huyu Mama Salaha.
Kwa Masalha.
He. Inafika kwa Mama Salaha tu pale. Nasikia naitwa, "We Jamali, Jamali." Nishangaa huyu nani? Kugeuka nyuma kumwangalia hivi namkuta mama naniliu huyu mwenye mikalio mikubwa kama nini?
Mama Samira.
Mama Samira. Ala! Nisuke. Nisuke. Mama Samira. Jamali, mwenzako mi TV yangu mbovu. Twende nyumbani. Nyumbani kwa mimi fundi.
Hamna wewe sio fundi, lakini nilikuwa na wewe, si umeshika hapa, umeshika hapa, si tule nyumbani. Basi dada, mpaka nyumbani kwa Mama Samira. Kwa Mama Samira nyumbani. Kufika mle ndani kuna bonge la kitanda, bonge la TV. Nikasema mwanamke vitu unapata wapi? Ah, si hiyo kazi yako, wewe nitengeze TV, sikafanya nini, fanya nini? Nikasema basi sawa, nige bisibisi, hiyo bisibisi kushika najua. Hiyo bisibisi imechongoa hivi kama penseli, najua kushika. Nicheke mie. Nikamwambia haya lete, nafungua TV na chonga chonga nyuma TV, kugeuka nyuma hivi. Si ndo Kasaula.
We.
Kasaula. Kasaula. Mimi tika tika kiuni, kitika tika. Nikamwambia mama atamani, Mama Samira, unataka kufanya nini? Oh, mimi Jamali, sio tangiacha na mume wangu, sio na nini, hivi na hivi, mimi na nini, kichupa, sio kimejaa. Sasa nikamwambia Mama Samira siwezi michezo. Namna nijua ndugu yenu. Mimi na wanawake ni vitu vitu tofauti.
Sasa kaka ndo nini jamani?
Mimi siwezi masuala kwanza tuna majasho, mimi siwezi.
Aka mwenzangu sasa bibi tumashangazi uongo. Ah, kaka na umefeli.
Ema.
Oh, ulisema unanipenda sana we unajua. Oh, moyo wangu unausumbua.
Tulieni sasa, nionyeshe mchezo unavyochezwa. Unajua sisi VETA kitambo. Yaani hivi vitu huwa vitaji.
Rafiki wangu.
Huyo.
Ui, ananifelisha.
Yule.
Unataka maji?
Sitaki.
Hey! Kapata.
Hajapata.
Hajapata.
Nimepata.
Kitaratibu.
Taratibu, fanya kama unaona.
Wewe mimi si dada yako lakini.
Hapana bana. Tupo kwenye mchezo. Dada baadaye. Davati unajua kaka itampendeza.
Nakuja sasa hivi.
Usompenda kaja. Sogea huko.
Nimekosa.
Nini bwana?
Kwanza unakuja na mapigo gani? Mapigo kama ya Manara. Mimi nilijua Manara bwana.
Lakini Mungu usingenipigia hata simu.
Kila nikipiga simu, simu yako anapokea yule dada anayesema simu ya mtu unayompigia haipatikani. Kila nikipiga simu anapokea yule dada. Mpaka mwisho wa siku nikamtukana.
Basi sawa mpenzi wangu. Kwa hiyo unasemaje?
Mimi nimekuja hapa kukufuata, mwenzako sielewi. Kiufupi na upwilu. Spana zikabi.
Basi sawa mpenzi wangu. Naomba tangulia, mimi nakuja huko huko.
So mimi naenda kule, alafu nikija kule uji. Maana sasa hivi wadada mna tabia za kuvaa ubini wa Zuchu.
Usijali wangu, tangulia, mimi nakuja, sawa? Nakuja kweli mpenzi wangu. Nakuja, nakuja batoto eh. Nakuja.
Oh, hiyo inaitwa double busu.
Mapenzi ni mazuri, binadamu hawana huruma. Sijarogwa mwenzenu. Sijarogwa mwenzenu.
Ndugu yangu niambie. Maana jua kali.
Ndio hivyo. Jua ni kali sana kweli. Lakini mimi nikushauri kitu kimoja tu ndugu yangu. Wewe mziki haukufai. Yaani wewe na kuimba ni vitu viwili tofauti kabisa. Si unaona mimi hapa? Mimi napenda kuimba lakini nimeona sina pesa. Bora nijichanganye na ndugu zangu. Kwa sababu mziki wa sasa hivi unahitaji hela. Na ndio maana mimi bado nimeamua kutembea na dada zangu. Anytime ukiona niko hapa, niko na Vati, hapa niko na Faraja, hapa niko na Pacome. Tafuta hela.
Ujue ndugu yangu, niseme labda unachekesha, unafurahisha kwa sababu nini? Wewe hujui ni nini ambacho napambania mimi. Na hiyo inatokana na nini? Kila mtu kwenye maisha ana nafasi yake na anajua ni njia zipi apite ili mradi aingie kwenye mafanikio. Sikufichi, Mimi nauamini mziki na naamini ndo kipaji changu, ila kwako wewe hiyo ni njia sahihi ambayo umeiona kutembea na dada zako, kulala umeshinda umelala, anakwenda dada yako na wewe upo nyuma yake, anachokifanya dada yako na wewe ndio unachokifanya. Kwa hiyo tunatofautiana.
We Samu, akili una. Yaani wewe akili zako zipo kama mdudu fulani hivi yule anaitwa fukufuku yule wa chini afukua fukua yule. Ndio wewe.
Yani
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Samanini sana vijana, labda huenda nitawapotezea muda wenu, lakini nilikuwa na mambo ya kuwaambia nyinyi vijana wawili. Afadhali huyu mmoja kidogo ninavyomuona muonekano wake, alhamdulillah, lakini wewe bwana, takriban mara tatu nishakwambia hili jambo, alafu tabia hizi za kusukasuka mimi ndo nakwambia kila siku, achana nazo wewe shababi. Kama nitarudia tena kukwambia mimi jambo lolote wewe, Bwana Mtume kakataza mtoto wa kiume kusuka, na kisha usipende kufatana na dada zako. Ipo siku wale dada zako wataingia gesti, wewe utafatana nao nyuma. Badilika.
Yaani kiufupi mimi mwenyewe nilikuwa simuelewi. Nilikuwa namsikiliza tu. Anaongea, oh, si mimi sifikii, si babu gogo, si yaani nilikuwa namsikiliza tu. Kile kitendo kimeniuma. Na ndio maana nimekuita hapa dadangu. Sawa eh? Tumeongea vizuri. Tumsubiri Babu Kimu hapa haje, sawa eh? Tumuelekeze. Maana unajua mbali na kutusaidia, inatakiwa dada yetu afanyaje? Afike. Sasa mfano karudi nyumbani, sawa eh? Hajafika. Kaka mimi nimelala mguu juu. Atakosa kunidandia. Atanidandia udugu wangu. Ehe, Babu Kimu huyo.
Shemeji, naona upo na mdogo wako.
Shikamoo.
Pacome umeanza. Leo mara ya pili unarudia na nishakwambia usiniamkie kabisa.
Asa hutaki kuamkiwa, unajua ni kama mtu mzima. Eh? Unajua ni kama wewe umezeeka kabisa, ni mashavu yamekushuka, hutaki kuamkiwa. Unataka nini?
Kabla muda hujaenda, sawa eh? Tukwambie nia na mazumuni ya kukuitia wewe hapa. Sawa eh? Kiukweli Babu Kimu unatuangusha. Yaani unatuangusha wewe mzee wewe. Kwa sababu yule dada yetu unamwona jinsi alivyo, sawa eh? Ana makalio makubwa. Sawa eh? Unaweza kuyafanya kama boga. Unafanya pap kama boga. Tikiti lile au parachichi. Lakini anafika nyumbani kwako, sawa eh? Anaweka mguu neti, mguu wapi? Haufiki. Au dadangu unasemaje? Huyu hafiki. Wewe una matatizo. Una matatizo. Sasa kama una matatizo unahitajika upewe msaada. Sawa eh? Kuna dawa tutakupa. Mimi sitaki nimuongeaji sana. Dada, let's go.
Dawa hii hapa. Umeiona hii dawa hii? Yaani hii dawa inaitwa vumbi la Kongo. Umeona hii dawa hii? Kidogo dogo lakini yani ni kikali. Nakupa. Yaani kesho nataka majibu hapa. Sasa ole wako.
Hilo linaitwa vumbi. Sawa eh? Sio vumbi la ubuyu au vumbi la udongo. Hilo ni vumbi la kule kwa kina Feston Kalala Mayele. Yaani ni vumbi la Kongo. Umo tu. Matumizi yake sasa, unachukua kidogo kidogo tu. Alafu unamchukua Abdalla kichwa wazi. Sawa eh?
Unamnyunyuzia kwa juu pale. Hakikisha una kipande cha lailoni. Unafunga kilemba. Kaa sehemu yenye joto, joto kali. Basi unakuwa unafanya kazi tu hivi tu, hivi tu. Unakuta vitu vinanyekenya kenya, dada anasemaje? Vinanyekenya, nini kila kitu inakuwa hivyo. Sawa eh? Ukamgaragaze dada yetu. Unapata shida wewe. Unajua sisi tunamwonea huruma huyu. Katumia hiyo. Hiyo inaitwa kiboko ya Vati.
Na wewe kaka, hivi unavyomueleza kama ushakutumia au ushakutumia nini?
Nakuahidi nitatumia kama ulivyonielekeza na nitakurudishia majibu.
Sio nitalifanyia kazi, mimi nataka majibu kesho.
Unajua Pacome wewe ni mkorofi sana. Sasa shemeji, naona tusipoteze muda, acha mimi niende.
Ah, shemeji wewe wai. Shemeji. Ulikuwa wendi huku, wewe umetokea huku.
Sawa bwana shemeji.
Ah, salala. Unajua tumepigwa dadangu basi. Yaani kile kitu kizito, yani yule tumepigwa. Sasa ile dawa ile akizidisha tu kazi anayo.
Kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Sawa, ndo mapenzi. Unataka kunivunja kizazi? Nimezunguka kwa wanaume wengi, lakini sijawahi kukutana na mwanaume kama wewe. Nilikudharau kwa uzee wako. Mara ya kwanza au kuwa hivi. Nataka kwenda nyumbani. Babu Kim, nataka kwenda nyumbani mimi.
Unajua Vati, wanasema mtoto akililia wembe mwache mkate. Umeutaka wembe.
Kwa umefanya makusudi mimi niumie, si ndio? Mwenzio kiuno kinaniuma.
Pole sana. Na pia wanasema ng'ombe hazeeki maini.
Basi nifungulie mlango mwenzio niondoke, maana kiuno kinaniuma na sijui kama nitaweza kutembea mwenyewe. Naumia mwenzio.
Unajua Vati, huwezi kwenda nyumbani sasa hivi, ni mapema sana. Ndo kwanza saa 7 hii. Na bado sipo sawa, inabidi tuende tukafanye tena, halafu uondoke ili uniache mwepesi. Unajua Jamali bwana.
Una maana gani kumtaja kakaangu Jamali?
Unajua Jamali ni shemeji yangu ambaye namkubali sana na yeye ananikubali sana. Ananishauri mengi sana. Sasa basi Vati, naona muda unaenda. Twende tukamalizane ili uondoke.
Sawa, lakini nafanya kidogo tu, na nikimaliza naondoka nyumbani. Utanipeleka nyumbani?
Kuhusu kupeleka, nitakupeleka kama Pididi.
Oh, ulisema unanipenda sana we unajua. Oh, moyo wangu unausumbua. Oh, yeah, yeah.
Pacome! Pacome!
Abe? Mwenzetu, kuna nini tena? Kulikoni?
Kajamali uko wapi?
Kaka, sijui yuko wapi? Sijui itakuwa ipo chooni, sijajua yuko wapi.
Yaani kilichonikuta najuta hata kwa nini nilienda kwa ule mzee.
We. Kimekupata nini shoga yangu?
Yaani huwezi kuamini. Tokea saa 4 mpaka sasa hivi ninavyokuja hapa.
Saa 4, sijaelewa hiyo saa 4 nini inamaanisha nini?
Namaanisha hata kutembea siwezi.
Ha? Kakufanya nini tena?
Mimi sijui kanifanya nini, sijui kanipakia nini, hata sielewi.
Ukiona mtu mzima mama analia mbele za watu, ujue kuna jambo. Wewe kuna kitu kimekukuta.
Yaani baada mje mnipe pole unaanza kunikejeli, unaanza kuimba, unaimba nini sasa?
Eti Pacome? He, ana nini huyu?
Kwa kaka, hebu njoo kwanza hapo yasikilize. Mimi hata simuelewi. Mama sema saa 4, sijui nini, njoo kwanza.
He. Samahani bwana. Mbona nywele ziko hivi?
We acha kakaangu. Yaani yote yani Babu Kim. Najuta kwa nini nilienda.
Shemeji, shemeji yangu, ujue wewe ni mtu wa maana kabisa. Umecheza kama Pididi. Unajua shemeji, hapa nilipo nawashwa. Inabidi niondoke na Vati nyumbani.
We, subiri kwanza.
Nipelekesha.
Subiri kwanza. Tena naomba uishie hapo hapo. Uishie hapo hapo. Hey.
Davati, unajua huyo ni mtu wako. Na imani kuna safari mlikuwa mshaianza tayari. Sasa ni vyema mngeenda kuimaliza. Kwa sababu anavyoonekana hapo kama anaumia umia fulani hivi. Si ndio shemeji?
Unachokiongea shemeji yangu ni kweli sana. Shemeji, umecheza kama Pididi. Ile dawa ulionipa imenisaidia sana.
Kwa hiyo Kajamali kwenye mchezo unahusika, si ndio?
Unajua shemeji ni mtu wa makuzi sana. Unajua nini dada? Huyu kweli kuna dawa nilimpa. Sawa eh? Alinifuata aliniambia kichwa kinaniuma shemeji yangu, nikamwambiaje? Kuna diklopa inasaidia sana. Chukua nenda ukameze. Si ndio shemeji yangu eh? Na inaonekana imemsaidia sana.
Diklofa, shemeji, acha kuwa na tabia za uongo uongo. Hapana. Vumbi la Kongo limenisaidia na hapa nilipo bado linanipelekesha sana. Kumbe ukijiunga ni kama kifurushi cha wiki.
Kajamali. Nimeamini kweli mchawi ndugu. Nyie sio kunifanyia mimi hivyo. Mimi si ndugu yenu nyie. Kwa hiyo mnajisikiaje mimi ninapotembea barabarani na nasemaje? Babu Kim hajalizika. Mtajua mnamsaidiaje.
Vati, unaniacha na nani mpenzi wangu? Bado nahitaji huduma yako. Twende nyumbani mama mtu.
Shemeji, ina maana dada yangu amemaanisha Mimi ukanipididi, si ndio? Ukanipafdadi.
Ndio shemeji.
Nilikuwa na dadangu hapa Pacome. Unaweza ukamchukua shemeji ukaondoka naye. Mimi ya michezo ya kina Jamali wa Relini kule mimi sinaga. Samahani shemeji bwana.
Sasa Pacome, tunaweza tukaondoka.
We, naijua hiyo.